Mzee, hili tatizo umekaa nalo miaka mingapi?
Silifahamu ndani ya mwili wangu.
Una?
Silifahamu kwamba limekuwepo miaka mingapi, kwa saa siku za nyuma sikuwa na utafiti wote.
Unatumia dawa za hospitali?
Hapana, nilikuwa sijaanza dawa za hospitali.
Okay. Ulijuaje kama ni positive?
Yaani kuna mwaka jana nilipokwenda kumtolea damu ndugu yangu, akaniambia kwamba damu yako sio nzuri. Basi pale nilipogundua.
Okay. Ikitokea umepona unafanyaje?
Ninashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimepona. Pili, takuwa na ulinzi zaidi
Ulinzi maana yake ni
ambaye kuonekana kwamba nisikumbwe tena na tatizo hili.
wanawake wangapi?
Mmoja.
Nyumba ndogo zilikuwepo au hazipo?
Nyumba ndogo kwa ujumla hazikuwepo, ila unajua tatizo haya bwana yanakuwa na mambo mengi. Sasa siwezi nikajua mwenzangu kwamba alivuka au namna gani.
Okay. Umesema utamshukuru Mwenyezi Mungu
Ndio.
kwa kujalia kuondokana na mistari miwili na kubaki na mstari mmoja. Hebu njoo utizame, una mistari mmoja miwili?
Sasa iko hii hapa,
Katika hichi kipimo kuna mistari mmoja, kuna mistari miwili.
naiona miwili,
Wa kwanza uko wapi?
huu hapa juu, wa pili huu nauona hapa, ambao juu eh?
Tizama vizuri mzee. Tizama vizuri, kipimo ni hichi hapa, mstari ni huu hapa mwekundu. Kuna mstari mwingine mwekundu zaidi au?
Unajua macho yangu napo, hata siku ile nilisema kwamba pressure naye ipo mwilini mpaka jicho hilo wanasema limekufa. Sasa natumia jicho moja tu.
Tizama vizuri. Hapa kuna mstari mwekundu mingapi?
Kila nikichunguza sana kuta miwili ile ile.
Huoni bwana, mstari mmoja.
Kweli mmoja tu. Yaani kwa sababu umekuwa mpana.
Ngoja nikuachie na taa.
Unajua.
Ndio kweli huoni.
Sawa sawa.
Unaona?
Kweli kweli.
Unaona?
Kweli sasa umekuja vizuri.
Mstari mmoja. Sawa. Haya, sio mistari miwili.
Sawa.
Hongera sana.
Asante. Bado bwana, maana tatizo. Tatizo.
Unajua mimi sikulaumu na siwalaumu watu wengine.
Ndio.
Sifa ya Mungu kila mtu kumpa akili yake.
Ya.
Na sifa ya Mungu Kila mtu kumpa mtazamo wake, yani macho yake yanaona kiasi gani.
Ndio.
Sawa. Watu wengi ukiwaambia ukiwa positive utakuwa negative, haamini.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kwa sababu tumezoea kuamini anaweza kufanya hivi ni mtu kutoka labda Marekani, kutoka China. Hiyo nukta ya kwanza. Kwa hiyo tuna wasomi mazuzu, yani wao kazi yao ni kurekodi ya wenzao na ni kama vile una copy kutoka A unapeleka B.
Sawa sawa.
Ndio maana taifa hili liko hivi.
Sawa sawa.
Ni taifa la watu mazuzu ni wengi kuliko uhalisia. Sasa mtu kusema Muafrika au Mtanzania anaona huyu tapeli tu, hana lolote, mbabaishaji.
Ndio.
Lakini wewe una miaka mingapi?
Mimi nina mwaka huu wa 61.
61. Ni mtu mzima.
Ndio.
Sawa. Unaona, wewe ndio umenitafuta ukaniambia ni positive. Sawa. Nimekupa dawa, tumepima tumekuta mstari mmoja.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wewe unaona, unajua ndio ile sisi tunasema katika imani yetu yakini, yani uhakika wa mwenyewe unajionea.
Sawa sawa la hili jambo.
Sasa wewe mtu akikwambia mistari ikiwa miwili haiwi mmoja utamshangaa. Kwa sababu gani? Wewe umeona, si ndio?
Ndio.
Na niliahidi watu wa huku nitawatibu kwa muda mfupi sana, kwa sababu ndo ziara yangu ni fupi fupi, yani kila kitongoji na kaa siku chache.
Sawa, tunashukuru.
Nataka nijenge ile imani kweli walikuja positive na wakaondoka positive.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Positive. Kwa hiyo Watanzania mimi siwalaumu, ndo mitazamo yetu. Unajua mitazamo ya sisi Watanzania iko hivyo. Saa nyingine hata mtu wa kusoma upeo wake unamshinda hata mtu yuko mwenye chuo kikuu. Ni mambo ya hovyo hovyo, lakini sasa ndio hivyo. Leo wewe
Ndio.
mtu akikwambia Msigwa wa hovyo utamshangaa sana.
Mimi nilikuwa napata zile taarifa zako tu, nilikuwa naweka kwa makini sana kwamba huyu mtu anachozungumza ni sahihi tu, ndio tunavyofanyiwa huku vijijini. Watu wale mazuzu kweli tunawaona. Wanalaghai watu na wanafanya vitu kuonekana kama ni wao ndo wanajua, kumbe hakuna kitu.
Kwa mimi nakupa miezi miwili
Sawa.
na kusihi sana.
Ndio.
Mimi siamini kondo.
Sawa.
Sikukatazi wewe kutokuiamini, lakini mimi binafsi siamini.
Sawa sawa. Kuiamini sawa sawa.
Naomba ukae miezi miwili bila kukutana na mkeo au na mwanamke mwingine, ili tuhakiki.
Sawa. Ndio.
Kila mwezi tutakuwa tunapima mara moja, je, bado ni positive au ni negative.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hadi sasa tuna dakika 8, mstari ni mmoja.
Ndio.
Sawa? Tunajipa muda wa miezi miwili.
Ndio. Sawa.
Jipa muda wa miezi miwili. Je, mtu huyu ni positive au ni negative? Miezi yetu miwili ikiisha tunaachana.
Ndio. Sawa.
Na kuna swali moja naulizwa sana, nashangaa kwa nini naulizwa, lakini siwezi kumzuia mtu kufikiri. Je, nikienda hospitali nitakuta negative? Sijui kama unanifahamu.
Ndio, nakufahamu.
Hivi vipimo sikuvitengeneza mimi, vimetengenezwa na makampuni ambayo ndio viko hospitali.
Ndio.
Tofauti ya Tanzania ni moja tu, watu wengi wanajali maslahi yao kuliko maslahi mapana ya watu wengine.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, tatizo la Tanzania, mmoja akishaitwa mheshimiwa anajiona yeye ndo ana akili kuliko wengine wote.
Ndio. Sawa sawa.
Tena akiwa profesa ndo kabisa, huyo ndo kama mtume tena huyo. Yaani yeye ndo analowaza, yeye ndio madhubuti kwenye jamii.
Sawa sawa.
Haingii akilini kipimo kiwe kina tarehe yake, maji yawe na tarehe yake, boksi iwe na tarehe yake, pamba iwe na tarehe yake. Vikawa vimetengenezwa na mtu mmoja. Kwa akili ya kawaida hata ya darasa la pili haikubali.
Haiwezekani.
Nachotaka mimi vipimo vyote viendane tarehe hii, vitakuwa vimetoka sehemu moja.
Moja. Sawa sawa.
Ukipima kwenye vipimo vinaendana, niko tayari kujibu kwa nini hujapona.
Lakini ukipima kwenye vipimo tofauti tofauti vya hovyo hovyo, na mimi hata baada ya kugundua ni mtu alinishtua, Msigwa, hebu tukagua vipimo. Ilikuwa changamoto, mstari wa negative unatoka umeshuka, wa positive umeipa.
Ndio,
Kumbe kukagua vipimo ni vitu viwili tofauti,
tunatofautiana.
tofautiana, na majibu yanatoka tofauti.
Sawa sawa.
Kwa mimi nafarijika kuona nimetoa mchango wangu kwako, nilichoahidi kwako nimetimiza, lakini bado tufuatiliane kwa muda wa miezi miwili, tujiridhishe ndani ya miezi miwili.
Ndio, ndio, miwili. Sawa, sawa sawa.
Utanipigia simu wakati wowote, muda wowote.
Ndio.
Mimi sipendi kupokea simu sana siku ya Ijumaa tu,
Aya, kweli hapo nimekuelewa.
lakini siku zingine zote wewe nipigie hata saa 4, saa 5, ikiwa simu iko on nitapokea.
Ndio, sawa sawa.
Sawa, tupime tuone hali ikoje. Kama una la kuniambia niambie, kama huna sawa, lakini la kuniambia ni kuhusu tu ugonjwa wako, mawazo yako wewe ni yapi juu ya jambo hili.
Yaani mimi nakuambia kwamba kama vile ulivyoniambia, manake mimi natarajia kwamba niwe salama, na nimekuja kwa mtaalamu ndio wewe, basi ninaomba ifanyike jitihada zote ili mimi nisalimike, kwa kuomba na Mwenyezi Mungu basi anijalie.
Mimi nimeshamaliza, mimi nabaki na kufuatilia.
Sawa.
Kitu kikubwa kwa imani yako, kamshukuru Mungu. Kamshukuru Mungu, ushamaliza kumshukuru Mungu. Basi kuwa makini, fata ule ushauri wangu hadi kipindi kile ambacho tumekubaliana.
Na mimi nitakuwa makini kwa sababu nini, hii ni uzima wangu mimi, na ndio daktari unavyoniambia lazima nizingatie hayo. Hata hospitali kwa maradhi yoyote yale huwaga tunaambiwa kwamba sasa fanya hiki hiki kwa mwezi ama kwa wiki, basi mtu unazingatia na usalama unarudi.
Sawa sawa. Basi ni hilo tu.
Vile unavyosema kwamba vipimo, ili utakuwa umefuatilia vipimo zaidi hii miezi miwili, maanake baada ya miezi miwili utakuja utanipima.
Mimi kurudi huku inakuwa kazi. Si umeona jinsi ninavyokupima? Umeona jinsi nilivyokupima, maana umeona. Labda kukutumia kipimo.
Aha,
Ila wakati natoka huku, maana ziara yangu pana sana, nakwenda Ulanga Mahenge, Muhaya kule, nitakuja Ulanga, nishamaliza Ulanga, kama nitakuwa na nafasi nitakwenda Lupilo.
ndio, sawa,
Malinyi.
ndio, ndio,
Nitakwenda Malinyi. Humu katikati kuna vituo.
sawa
Kwa hiyo nitakwenda Malinyi,
sawa,
kishamaliza Malinyi namalizia kwenda huku wilaya ya mwisho hii, maana Mlimba.
ni Mlimba.
Maana kote kule dawa ilifika. Kwa hiyo naenda kukusanya maoni ya watu wote hao ambao walitumia dawa na kupata ushauri wao na nini, ili kuweza kuona nini tunafanya, maana tunataka kuingia kwenye biashara sasa.
Sawa sawa sawa, vizuri sana, sawa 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 sawa,
Lakini tumeona ni vyema tuwasikilize wale tuliowahudumia, wana mchango gani, wana mawazo gani, tusiwadharau tu au tukaingia tu direct kwenye mfumo bila kupata picha.
sawa,
Kwa unapata picha ya Watanzania unaokutana nao wanawaza nini, wanawaza nini.
ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo hilo ndo tumekubali kuingia huko kufanya hivyo. Mimi mwenyewe nikiona damu
ndio,
na kipaji hicho, nikiona damu najua huyu atapona lini.
aha,
Unajua ina mzigo kiasi fulani. Nilipoona tu damu yako nikajua mambo mazuri.
ndio,
Na tumepima hadi sasa hivi bado dakika moja tumalize muda wa kipimo.
sawa sawa, vizuri. Sisi tuseme wa wilaya hii ya Kilombero, kwa hizo juhudi zako ulizozifanya, kwa kweli tutakushukuru na tunaendelea kukushukuru. Kwa sababu nini?
Sa watu wengi wananiombea sana.
Ni matatizo tuliyokuwa naye ni mengi, ambaye yenyewe kama gharama tumezitoa pande na pande, kama ni kukusanya takwimu zile, unaweza ukawa na mapesa mengi tu yaliyoumia, lakini bila kufanikiwa malazi yetu. Maana tukisema hivi, mimi naweza kuwa na hili, lakini kuna wengine wana maradhi zaidi ya matano sita, na hata mimi.